Rubaba TV.
Huyu hapa kweli amekufa, amekufa kweli, ni huyu hapa ni kweli amekufa.
Tunaambiwa kila siku amekufa, na maana anakufa na kufufuka.
Na kile anakufa na kufuka kila siku tunaambiwa amekufa, amekufa, anakufa na kufa.
Tulishaambiwa amekufa, ameuawa mara tatu.
Watu nasikia watu matukio bado tunaendelea.
Ah, kwa mwanzoni mlishapewa taarifa kwamba amekufa.
Tulishapewa taarifa ameuawa.
Tumesikia tushaambiwa taarifa ameuawa, lakini bado tunasikia matukio yanaendelea kutokea, matukio yanaendelea
Kumbe wapi, uongo tupu, uongo.
Bado tumemuona yuko leo hai.
kutokea na hatuelewi.
Karibuni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 19 aliyefahamika kwa jina la Ally Dangote wa huko Arusha amezua taharuki na watu wengi wamekuwa wakisema mambo kadha wa kadha kutokana na matukio ambayo yameonekana au watu wengi wamesema akiwa ameyafanya, ikisemekana kuwa watu wengi, lakini pia kuweza kujeruhi, lakini pia kufanya na ubakaji na mambo kama hayo. Sasa kumekuwa kuna sintofahamu nyingi sana na watu wengi, kila mtu akizungumza cha kwake kuhusiana na anachohisi kuhusiana na huyu kijana. Sasa baada ya kifo chake watu wengi walienda kushuhudia kama kweli amekufa au ni mtu mwingine. Sasa moja ya watu ambao walienda kushuhudia ni vijana ambao walikuwa naye jela, ambapo pamoja na kuzungumza mambo kadha wa kadha walizungumzia kidogo kuhusiana na tabia yake ya huko jela. Sasa nimekuwekea hapa kipande kidogo ili uweze kusikiliza na uweze kuwasikiliza hawa vijana wakimzungumzia maisha ya Dangote kipindi yuko jela.
Waangalie wakitaka watoke na kwenda 10 mpaka zote wanaisha wale
Waishe wahakikishe
Ili tuamini.
waamini kweli huyu jamaa amekufa, mpaka wanatoka roho imeridhika.
kweli ni huyu mtoto amekufa, maana mpaka sasa hivi watu bado wana wasiwasi, wanaona huyu
Babako wamama washinda kuwatuma hata watoto wao
Mwenyewe mpaka
mtoto
wa nyumbani.
sasa siendi kulala hadi
alikuwa anaondoka kwenye
Kiasi
nyumbani.
mazingira ya kutatanisha.
basi washinda kutuma hata wamama washinda kutuma kama mtoto akachukua hata karoti kachukua kitunguu, washinda kuwatuma, wanaogopa, wanaogopa kisia tu Dangote wanaogopa.
Haendi.
Sasa kama mlishaambiwa
Mama wenyewe kwa kile juu meza usiku kila ile juu meza ngine ile juu meza naitoa chini ya godoro anaogopa. Sasa kisia tu Dangote anatetemeka hiyo anaogopa. Ile juu meza yake tena ile juu meza yake chini ya godoro.
Na haya, na unaambiwa anapotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Na unakuwa mtu anapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, yani
Sasa utakuwa
kwamba kwa hiyo tumesi kwamba mnavyohisi kama labda anapokuwa anapotea potea inawezekana sio yeye.
bap bap amepotea.
sio yeye, maana
So alafu na hivi na yule pale vile anayerizikani mjomba wako
Itakuwa yuko anatakiwa achinjwe akapike ilizi.
Hata wamama wanasema mbona hajatolewa
Kichingo
unasikia?
irizi?
Na kwa hivi anaye kwenye paji la uso ile hapa ndio riziki yake ambayo inafanya kazi. Unamchukua kwenye paji la uso. Mimi jamaa mimi nimekaa naye jela mahabusu Kisongo. Nimekaa jela mwaka huu mwezi wa 7 huu juzi mwezi wa 7 asili nimekaa naye Kisongo, nimekaa naye Kisongo.
Sasa jamaa amekaa naye huyo hapa,
Tunatamani hata tutafune hiyo kichwa yake.
Tunakunywa naye uji asubuhi tunamuona, tunakunywa naye tunamuona hivi tunakunywa naye kibereke tunachukua kibereke.
anakunywa naye uji bereke bereke tu
Yuko nyuma hapo. Yes, anacheka cheka tu kama vile shoga fulani.
kila saa.